Msafara wa mkuu wa mkoa wa Songwe ambaye alikuwa safarini kuelekea katika wilaya ya Songwe kwenda katika shughuli zake, hasa katika siku hii kuu ambayo ilikuwa ni siku ya uzinduzi wa Jiongeze ambayo inakwenda kufanyika huko wilayani Songwe. Lakini kutokana na mvua kubwa iliyonyesha usiku wa kuamkia leo kuanzia majira ya saa 8 usiku mpaka asubuhi hii, maji yamejaa na kuziba njia na kupelekea wananchi wa eneo hili kushindwa kufanya shughuli zozote za maendeleo. Hivyo wamesimama na kusubiri mpaka maji yatakapokwisha katika eneo hili la mto ndipo waweze kuendelea na safari.
Adha tunayoipata ni kubwa, hasa wanafunzi. Aidha dharura ya mgonjwa au mama mjamzito imetokea, inatakiwa aende hospitali, kwa sababu huku juu hospitali hamna, hospitali ipo huku. Endapo mama mjamzito inatakiwa ajifungue, anashindwa kuvuka, vifo haviwezi kuisha. Hasa wanafunzi wengine, wanafunzi wanatakiwa ende mashuleni, shule zipo huku ng'ambo. Adha kama hii ya maji inatokea, wanafunzi wanashindwa kwenda mashuleni.
Wakati kama huu mvua zinapokuwa zimenyesha, mafuriko kama haya hapa, kwa mfano kama sisi tunakaa ng'ambo ya hii, ina maana tunapata shida sana. Kama hivi matumizi mengi tunapata huku ng'ambo. Angalau vijana walivyosimama, ina maana wengi hapa mahitaji wanapata huku. Sasa tunavukeje hapa? Tunataka mtusaidie, mtusaidieje?
Na nakumbuka ni kwamba athari za matokeo haya ni kutokana na nini? Na unyeshaji wa mvua mara kwa mara, na hivyo msafara kama unavyoona unazuiliwa, lakini hakuna hatua zinazochukuliwa. Daraja hili hapa chini kuna makalvati kiasi kwamba huwa yanajaa maji na kupeleka magogo na takataka mbalimbali. Kwa hiyo maji namna ya kupita yanaamua kupita juu.
Naye DC wa Momba Saidi Rando ni mmoja kati ya wasafiri waliokuwa katika msafara huu.
Moto za mvua zinazonyesha sasa hivi kama mlivyoona ni kwamba daraja lile pale limezidiwa na maji. Kwa hiyo hata sisi ambao tulikuwa tunawahi vikao tulipokuwa tunakwenda kule, maji yametuzuia, imebidi tusubiri kwa muda maji yaishe ili tuweze kupita salama. Sasa ni changamoto za mvua hizi ambazo zinaonekana kwamba zimezidi barabara zetu.
Nyuma yangu huu ndio mto Lulongo ambao umejaa maji na kusababisha shughuli zote za maendeleo kukwama na hata ile safari ya mkuu wa mkoa kuishia hapa mpaka maji haya yatakapokuwa yamekauka ama kupungua, ili gari zipate uwezo wa kuvuka katika eneo hili. Kutoka hapa katika eneo la Mkwajuni, mto Lulongo, Rose Magwe, Azam News.